Nimekuwa mtume, nimekuwa nikisumbuliwa na tatizo la moyo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 4.
Moyo miaka 4.
Mtoto wangu akaniita kwa Muhimbili. Nikaenda Muhimbili nikapimwa, kweli moyo umepanuka stage ya pili.
Ndio.
Baada ya kupimwa pia nikagundulika nina tezi dume.
Wakagundua tezi dume tena.
Nikafanyiwa operation. Baada ya kufanyiwa operation
Ndio.
na kurudi tena nani Muhimbili kwa mara nyingine, nikaambiwa kwamba sasa moyo wako inabidi kwamba tukufanyie operation ya pili.
Nyingine kwenye moyo. Operation aliyofanya ilikuwa ya moyo.
Niliingiziwa chuma kwenye mwili kikaenda mpaka kwenye moyo. Basi hiyo haikutosha.
Ndio.
Nikaambiwa mwezi wa 3 kwamba urudi tena.
Operation nyingine.
Nilipofika nani mwezi wa 3 nikatoka Muhimbili. Kabla ya kwenda nyumbani mtoto wangu akaniambia kwamba twende baba kwa Mwamposa.
Akasema twende kwa Mwamposa.
Basi nikaja hapa nikapokea nani nikachovya na mafuta kwenye nani, nikachukua mafuta, nikachukua na maji ya upako na mafuta, nikarudi Kahama.
Ndio. Ukaenda Kahama
Baada ya kurudi Kahama niliendelea kutumia. Wakati huo nimepewa muda wa miezi kama miwili nirudi mwezi wa 5.
ili wakufanyia operation tena.
Basi niliporudi tu kabla ya nani ya kufika Muhimbili, kwanza nikajisikia mimi pamoja na umri wangu miaka ya 75 nikajisikia kwanza raha sana, mwili umekuwa mwepesi.
Pigia Yesu makofi. Kabla ya kwenda Muhimbili ukasikia mwili umekuwa raha mwepesi.
Nikaenda Muhimbili. Kufika Muhimbili, daktari kwa kweli alinifanyia vipimo vyote, akashangaa na yeye, umepona, umepona, hakuna cha operation.
Ndio. Akashangaa nini? Akasema umepona. Moyo hakuna operation tena.
There is no operation for heart.
Basi nikaendelea kumshukuru na nikaona yote hakuna tena.
Alafu na tezi dume waliangalia tena. Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikawaambia wanangu, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali ya kupindukia. Kwa hali hiyo kwa nayo nilikuwa dhaifu, sasa naweza nikatembea hata kukimbia, kufanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Pigia Yesu makofi.